Unapofunga siku 40, maana yake unajinyima mambo ya dunia ili upate kuwa shahidi mwaminifu wa Mungu katika maisha ya rohoni. Unapofunga, unafunga mambo yote ya dunia ili upate kuwa shahidi mwaminifu wa Mungu kwa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mfungo wa Kikristo tofauti na mifungo mingine yote uko wa aina kuu tatu, mitindo mikubwa mitatu. Tatumia kidogo lugha ya Kiingereza ili kupambanua haya, sio kwamba Kiswahili hakitoshi, lakini maneno haya ya Kiingereza ndiyo yanayokamata kote ulimwenguni. Mfungo wa kwanza, tuna mfungo unaitwa partial fasting. Partial fasting. Mfungo ule ni ule ambao mtu anaamua kuacha vitu fulani fulani kwa faida fulani. Kwa mfano, kwa kweli ukiwa ni mgonjwa wa sukari, ukaambiwa usitumie hiki na kile, wewe uko kwenye partial fasting. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaugua ukaambiwa usile hiki na hiki, ni partial fasting kwa ajili ya kutibu jambo fulani. Lakini pia unaweza hata katika mfungo huu wa kawaida wa Kikristo wa siku 40 unaweza ukaamua kufunga partially. Partially, yani sio kwamba umefunga kila kitu, lakini unachukua vitu fulani fulani unatumia. Kwa mfano, unaweza ukaamua kufunga kwa kutokula chakula, lakini maji unakunywa. Unaweza ukaamua kufunga kutokunywa maji, kutokula chakula, lakini bado unazungumza, bado unaonana na watu. Ni pasha, watu unao, mnazungumza, utatukanwa, lakini hupasi kujibu. Maana unao, hiyo ni pasha. Kwa watu unao mnakutana. Na mfungo huo una uzuri wake kwa sababu sasa haumfanyi mtu mwingine ajue kwamba umefunga. Kwa namna yoyote ile hakuna ambaye atajua kwamba umefunga. Tofauti na hizi mbili nitakazozitaja, kila mtu anaona ishara fulani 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 kwamba mtu huyo kwenye mfungo. Partial fasting imetumiwa sana na watu katika maandiko sana. Daniel, Meshach na Abednego walipoingia katika nyumba ya mfalme, waliambiwa, mfalme aliagiza wapewe vinono vyote vinavyopatikana katika nyumba ya mfalme. Lakini Daniel, Meshach na Abednego akasema vitu vingine vyote tumieni, sisi mtupe maji na mtama tu. Maji tu na mtama basi. Wale wako kwenye partial fasting. Amen.
Amen.
Wameacha vingine vyote, lakini bado wanakula mtama na maji. Kwa maandiko nimetoa mfano, lakini unaweza ukatazama na maandiko mengine yanakuongoza huko. Mtindo wa pili unaitwa total fasting. Total fasting. Huu unaacha kula, unaacha kunywa, unafunga masikio asisikie yeyote, unafunga na mdomo usiseme chochote zaidi ya sala, na unajiondoa kwa watu, unakwenda kujifungia mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakwenda unajifungia mahali, ni wewe na Mungu. Inawezekana ni siku 3, inawezekana ni 4, huli, hunywi, hulali, huongei na yoyote, husikii chochote zaidi ya Mungu. Sasa mfungo huu ndio tunaambiwa una matokeo chanya zaidi. Elia alifanya na matokeo yakatokea. Yesu Kristo alifanya na matokeo yakatokea. Una matokeo chanya zaidi kwa sababu una muda wa kutosha wa kuzungumza na Mungu na hakuna kelele nyingine zote unazozipata. Huu si mfungo rahisi kwa sababu una kawaida ya kufyonza baadhi ya vitu kwenye mwili, na tunaambiwa kwa wanaume wasizidishe siku 6, kwa wanawake wasizidishe siku 7. Sasa sijui kwa nini, labda physiology ya sisi wawili ni tofauti. Ukishazidi siku 6, mwanaume utakuwa kabisa ngozi imeumana na mifupa, na huenda hata kuzungumza usiweze na ukaondoka kabisa. Ingawa sasa utakuwa kwenye mawasiliano na viumbe vya kiroho ni sawa, lakini mwisho wa siku utaweza. Vivyo hivyo kwa mwanamke, siku zisizidi siku 7. Total fasting. Hii inahimizwa sana hata kwa wagonjwa ambao madaktari wameshindwa, maombi ya kawaida yameshindwa, basi tunaingia kwenye total fasting. Tunapatana siku 3 ni 3, tunakaa mahali, hakuna kuoga, hakuna kulala, hakuna kufanya nini, tukimlilia Mungu mpaka tuone majibu yake. Amen.
Amen.
Mtindo wa tatu unaitwa permanent fasting. Permanent fasting.
Permanent fasting, unaishi kwenye jamii, unakula, unakunywa, unalala, lakini vitu vyako ni simple, rahisi. Unavaa kirahisi, unaishi maisha rahisi kabisa. Mfano mzuri ni Yohana Mbatizaji. Kiatu chake ngozi, mkanda ngozi, suruali ngozi, chakula chake nzige na asali basi. Na ukiwaona masista wale wako kwenye permanent fasting, kila siku anafunga. Ukiwaona mabrother kila siku anafunga. Katika maisha yake sister utamkuta na pea mbili za magauni, pea mbili za viatu basi. Na brother hivyo hivyo. Simple. Sio kwamba hawezi kununua vingi, lakini ana save hiki anacho save apate kuwagawia na wengine wasio nacho. Na anasema katika Isaya ile 58 tuliyosema, hiyo ndio saumu anayoichagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kule kujifungia, huli, hunywi, lakini mwisho wa siku hiki ulichoacha kula unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitazama kwa kina unagundua kwamba mfungo wetu wa Kwaresima unaangukia katika ule mtindo wa kwanza, pasho. Kwa maana unachukua masaa yako kadhaa. Tumesema huku kwetu ni masaa 12. Asubuhi mpaka jioni unaacha kula, unaacha kunywa. Lakini kwa kuacha kula na kunywa, huachi kuzungumza, kwa hiyo ni pasho. Huachi kufanya kazi, kwa hiyo ni pasho. Wala hujitengi na watu ukaenda kujifungia mahali. Kila mfungo una masharti. Kila mfungo una masharti. Mfungo wa Kikristo sharti lake la kwanza ni hili: usifunge kama huna jambo la kuombea. Kwa hiyo una kitu umekibeba, ndio useme nachukua siku fulani nifunge ili mumuombe Mungu, kama Elia alivyofanya, kama Bwana Yesu alivyofanya, kama Yohana Mbatizaji alivyofanya, kama Yesu Kristo na wanafunzi wake walivyofanya. Walikuwa na kusudi. Na kwa kweli majivu yanakuja kukukumbusha kunuia uwe na jambo unaloombea. Mambo ya kuombea yako mengi sana, mengi tu. Jambo la pili, sharti la pili, ukishaanza kujirundikia sijui mapera, vipande vya miwa, sijui mananasi, sijui maembe, umebadilisha tu ratiba ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuke sana hilo, wala usiwataabishe wale walioko nyumbani kwako, sijui nitengenezeni uji wa mafuta, sijui na supu, sijui nani. Huo ni ulafi. Huo ni ulafi. Anayefunga habadilishi aina ya vyakula kwa mfungo wa Kikristo, bali anasimama na yale ambayo ameyakusudia katika Mungu. Sharti la pili, la tatu, hivi ambavyo hukuvitumia sio vyako tena. Ukishavitumia ni sawa na aliyebadili tu ratiba ya chakula. Tumeelewana hapa? Kwa hiyo ukiamua kufunga, hakikisha kama ulikuwa unapata breakfast, hiyo breakfast umeipeleka kwenye kusudi fulani. Kama ulikuwa unapata lunch, hiyo lunch umeipeleka kwenye kusudi fulani. Kama ulikuwa unapata early dinner, basi hiyo early dinner unaipeleka kwenye kusudi fulani. Kwa hiyo, kwa mfano, kama breakfast yangu kwa asubuhi mimi ni 1200. Hapo nina andazi mbili na chai. Maana yake nisipoipeleka hii kwenye kusudi nililonifanya nifunge, hapa siku hiyo nimeshinda na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tuone makosa tunayofanya kwenye mfungo wa Kikristo. Ndio maana kwenye Yakobo anatukumbusha ile sura ya 4, mwafunga lakini hampati majibu, maana mwafunga vibaya. Umeahirisha tu chakula, jioni umevikusanya vyote unakula. Kwa hiyo kumbuka, ukishafunga uhakikishe kile ambacho kukitumia unapeleka. Kwa mfano, unaweza ukafunga ukinuia kabisa kuna mtoto hana uniform, kuna mtoto hana madaftari. Hakikisha basi hicho ulichofunga unakwenda kumchukulia, unampelekea, au unafunga kuisikizisha tu sauti yako ifike kwa Mungu. Maana yake hicho ambacho ukutumia lete madhabahuni. Amin. Ni sadaka yako ya siri, unamwombea Mungu juu ya hayo. Sharti la 4, unapofunga watu wengine wote wasijue kwamba umefunga. Wengine wanaokuzunguka wote wasijue kwamba umefunga.